والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islam, na wasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu, Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi tafsiri ya maneno haya. Ahasiba nnasu, hivi wanatarajia watu, an yutraku, waache, an yaqulu amanna, waseme kuwa wameamini, wahum la yuftanun, na wao wawe bado hawajaonjwa. Walaqad fatanna alladhina, hakika tumewafitini, tumewaonja wale ambao min qablihim, walikuwa kabla yao. Falayalamanna Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajua alladhina sadaqu, wale ambao walokuwa ni wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajua wale ambao ni warongo. Aya hii inatupa maudhui ya kuwa inatulazimu kutubia ili kupunguza majanga, inatulazimu kutubia ili kupunguza majanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wazi ya kuwa waja wake atawaonja kwa mitihani tofauti ambayo huja ikawa ni majanga, mitihani kama hiyo. Inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu aliyeshinda na kutukuka, bihikmatihi, kwa hikma yake, albaligha, iliyoendelea, wa hujjatihi, na hoja zake, alqati'a, za kukata kabisa, wa ilmihi, na ilmu yake, almuhit bikulli shay, iliyozunguka kila kitu. Yabtali ibadahu, basi kwa hikma yake na ujuzi wake na hoja zake huwaonja waja wake, bisarai wadharra, kwa furaha na madhara, washiddati warraha, na kwa shida na raha, wanniami wanniqami, na kwa neema na mateso. Liyamtahina sabrahum, huwaonja waja wake ili azifanyie majaribio subira zao, wa shukrahum, na shukrani zao. Mwenyezi Mungu katika aya tuliyoisoma wakati aliposema ya kuwa walaqad fatanna alladhina min qablihim, neno hili fatanna, neno la fitna, almaqsudu, maksudio yake, fi hadhihi alaya, katika aya hii, Al-ikhtibaru wal-imtihan, ni maonjo na mitihani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auelezea ummati Muhammad ya kuwa walotangulia aliwaonja na akawapa mitihani. Ina maana na sisi tutaonjwa na tupewe mitihani. Hatta yatabayyana as-sadiqu, mpaka kubainike nani mkweli, minal kadhibi, kutokana na mrongo, wasabiri yasabiru, na kubainike nani mwenye subira, washakiru, na ni nani ambaye ana shukurani. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tutawaonja nyinyi kwa shari na kheri iwe kwenu ni mtihani. Wa ilaina turjaun, kisha kwetu mutaregeshwa kwa kheri tulowaonja nayo au kwa shari tulowaonja nayo. Kheri ni mtihani kwenu nyinyi. Kwa hivyo unapopewa kheri jua umepewa mtihani, unapopewa shari jua umepewa mtihani, kwa sababu aliyesema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanabluukum bikhairi bisharri wal khairi, kwa shari na kheri, fitna ikiwa ni mtihani. Sasa zote ulizopewa katika kheri na ulizopewa katika shari ni mtihani, kisha waambiwa sio ni mtihani, ushaisha. Wa ilaina turjaun, na kwetu sisi mutaregeshwa. Mwaregeshwa kufanya nini? Kuchukua matokeo. Anayefanya mtihani hutarajia matokeo, na mtihani wa duniani ima ni kheri uliopewa au shari uliopewa, basi kaa ukijua kuna matokeo utakwenda kuyapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amesema wazi ya kuwa wa ilaina, na kwetu sisi, turjauna, mutaregeshwa. Waqala, na akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka mara nyingine, wabalaunahum, na tukawaonja wao, bilhasanati, kwa mazuri, wasayiati, na mabaya, la'allahum yarji'un, huenda wao hao wanadamu tulowaonja kwa kheri na tulowaonja kwa shari, henda wakarudi nyuma, yani henda wakatubia. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa neema chungu mzima, kumbe analolitaka kwako wewe ni urudi kwake. Akakupa shari mazito yanayokusumbua katika maisha yako, kumbe analolitaka ni urudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utubie. Ndiyo ukaona maudhui yetu ilivyosema hapo mwanzo. Kwa hivyo maneno haya wanavyoni wakayaeleza, wakasema wakati Mwenyezi Mungu aliposema wabalaunahum bilhasanat, alhasanatu huna, haya mazuri hapa yaliyotajwa, hiya ni'am, nazo ni neema, min alkhasib warrakha, neema ya rutuba, tukawapa neema zenye rutuba, ikiwa ni mashamba yakawa ni yenye kuotesha na mazao kila aina yakawa yanapatikana, watu wakawa wanauza, watu wakawa wanakula, watu wakawa wanaweka akiba. Pamoja na yote neema hizo ni mtihani. Wasiha, vile vile katika mazuri tukawapa afya, ukawaona watu afya yao inapendeza, kila umwangaliaye Mzima, kila unayemwangalia yuameremeta, kila unayemwangalia anaweza kufanya kazi. Magonjwa yamepungua kwa wao, kumbe ni fitna. Wala isa tukawaona vile vile katika mazuri tuliowaonja nao ni ushindi na utukufu wa nasr, na kupata ushindi ala al-aada, juu ya maadui, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Hayo ni katika hasanat ambayo wanavyoni wameyataja. Wasayiat, na mabaya, wakasema wanavyoni, huna hapa almasaib, ni misiba, kal amrad, tukawaonja mfano wa maradhi, wa tasliti al-a'da, na kusalitiwa na maadui, wazalazil, tukawaonja kwa mitetemeko ya ardhi, wariyah, na tukawaonja katika mabaya vile vile pepo hizo, walawasif, na vimbunga, wasuyul, na mafuriko ya seli, aljarifa, yanayopita, almudammira, yenye kuvunja vunja. Na tumeona juzi juzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuletea mafuriko, watu wakakosa makazi, waliovunjikiwa na majumba, waliokuwa na mashamba ikawa mimea ni yenye kusombwa na maji na kuoza, isiwe na chochote, barabara zikakatika, ikawa usafiri hamna, na wengine wakatumia aina ya usafiri mwingineo wa maji, wakafa, wakaghariki, wanyama wakabebwa na maji. Hizi ni katika sayiat. Wabalaunahum, na tukawaonja wao, bilhasanati wasayiat, kwa mazuri na mabaya, la'allahum, huenda wao wanadamu, yarjiuna, wakarudi kwa Mola wao. Kumbe haya yalokuja ilikuwa ni sisi yatulazimu kutubia kwa Mola wetu, ilikuwa Mwenyezi Mungu ataka turudi kwake kwa yale mazuri, ataka turudi kwake kwa shukurani, tutubie kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mabaya haya yaliyotufika pia Allah alikuwa lengo lake ataka turudi kwake. Innahu subhanahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika, qaddara ma qaddara, lakini ukae ukijua ameyakadiria aliyoyakadiria. Yapi? Yale mazuri aliyotuletea, kutupa ushindi, kutupa afya, kutupa nguvu na nini na mengineo, na mali, aliyakadiria hayo na mengine katika mabaya. Hadhihi min alhasanat, haya ni katika mazuri. Wasayiat, na akayakadiria aliyoyakadiria katika mabaya. Wama dhahara, na yale yaliyodhihiri, min alfasadi. Kumbe yote alotufanyia ni kulingana na dhihirisho ya ufisidifu tulionao, ubaya tunaofanya. Mwenyezi Mungu akayadhihirisha hayo na akatuletea aliyotuletea, mafuriko na wengineo, mitetemeko ya ardhi na mengineo. Kisha liyarjia nnasu ila alhaqi, ili watu warudi katika haki, walioacha kuabudu warudi katika ibada, walio katika zinaa watoke waingie katika afafu, na walio katika khiana waingie katika amana na mengineo. Ndiyo aliyoyataka Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Sasa wayubadiru, na alichokitaka zaidi kurudi kwake ni kutubia. Wayubadiru bitauba, kila mmoja afanye haraka kutubia. Alitaka na yuwataka na anaendelea kutaka kwamba sisi tukimbilie kutubia. Mimma harrama Allahu, kwa kile alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, alaihim, kwa wao waja, wayusari'u, na wafanye haraka, ila Taati llahi, kumtii Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatubainia akisema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, kumedhihiri ufisidifu nchi kavu na baharini kutokana na yale ambayo yamechumwa na mikono ya watu. Liyudhiqahum, ili Mwenyezi Mungu awaonjeshe wao, baadha alladhi, baadhi ya yale ambayo amilu, yametokea katika matendo yao. Huu uharibifu unaouona, uovu unaouona, mijidhambi inayoongezeka, uzushi wa kila aina, kumedhihiri haya ili Mwenyezi Mungu kutuonjesha sisi kutokana na tuliyoyachuma. Ndio ukaona kila aina ya ulevi wazuka, kila mbinu ya wizi yazuka, kila mbinu ya uovu inazuka. Huzuka kutokana na nini? Kwa mambo tunayoyafanya sisi kwa mikono yetu. Sasa ndipo unapouona uharibifu umedhihiri katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu asema liyudhiqahum, ili awaonjeshe wao baadha alladhi, baadhi ya yale ambayo wameyatenda, la'allahum yarji'un, henda wao wakarudi kwa Mola wao wakatubia. Kwa maana hiyo tujue ya kwamba haya ya ufisidifu na haya maovu tunayoyatenda yatasahalika wakati tukitubia. Ikiwa sisi tutaiacha shirki, tuje katika tauhid, tuje katika imanu billah warusul, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini mitume, maataa, pamoja na kutii lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walirusuli, na mitume, watamassuki, na kushikana bishariati, kwa sharia, wad'awati ilayhi, na kulingania kwake yeye Mwenyezi Mungu, au wad'awati ilaiha, na kuilingania hiyo sheria, watu wakawa wanataka sheria ifuatwe, maamrisho ya Mwenyezi Mungu yasikilizwe na makatazo yasikilizwe, watu waache maovu na watende mema. Wal inkar ma khalafaha, na kuyakataza yanayokhalifu sheria. Huwa sababu kulli khair, hiyo basi itakuwa ndiyo sababu ya kila khairi fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Huu uharibifu ulioko utaondoka na Mwenyezi Mungu atuletee khairi. Wa fi thabati ala dhalika, na katika kuthubutu juu ya hilo. Isije fikra ya kwamba kila uchao bwana ni uovu tu utazidi. La, twaweza sisi kurudi kwa Mola wetu na Mola wetu akatubadilishia hali kutoka katika uzito tukenda katika sahali, kutoka katika uovu tukenda katika kheri. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Allah habadilishi yaliyomo kwa watu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yale yaliyomo katika nafsi zao. Ikiwa watu wataepuka zinaa, basi riziki itakunduka na ufukara utaondoka, kwa sababu siku zote yajulikana, azina yurithu alfaqr, uzinifu hurithisha ufukara. Hilo lijulikana. Lau watu watakimbia zinaa waiache, basi ufukara kwa kiwango kikubwa utapungua. Hilo ni jambo ambalo halina wasiwasi. Watu wakiacha khiana, basi uaminifu utakuja na kheri zitajaa.
Na mengi katika mambo ambayo yana umuhimu. Watu wakiacha ulevi wakae wakijua, basi Mwenyezi Mungu katika shari nyingi za maovu atawaondoshea, kwa sababu ulevi ndiyo mama wa maovu. Leo ukiyaona haya maovu yanakuja kwa kila upande, hebu chunguza, utakuta kila mmoja ana asli ya ulevi aliyoanzia, na pengine ameushikilia. Huyu ameshikilia ulevi wa sampuli akaongeza ovu jingine, huyu ulevi wa sampuli akaongeza ovu jingine. Ni kwa kuwa umma huu wazidi uovu kwa sababu ya ulevi kila aina upo. Ukenda katika bangi watu wapo, ukenda katika miraa na mongokaa watu wapo, ukenda katika tembo watu wapo, ukenda katika shisha watu wapo, yani kila upande watu wameshikilia ulevi. Ndio ukaona maovu yanaongezeka na tabu zinazidi. Vile vile wakad bayyana subhanahu, hakika amebaini Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi ayatin kathirati, katika aya nyingi, anna alladhi asaba al-umama as-sabiqa, kwamba yalowafikia umma uliotangulia, min al-adhabi wan-nikal, kutokana na adhabu na mateso, bitufani, kupatikana na tufani, kusombwa na maji, warih, na upepo, warih al-aqim, na upepo usiozalisha, wasaiha, na kuangamizwa kwa kelele, walgharaq, na kughariki, walkhasfi, na kudidimizwa, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo yametokana na nini? Kutokana na uovu na watu wasirudi katika tauba. Mwenyezi Mungu aliyetukuka amesema, laqad arsalna ila umamin min qablik, hakika tumetuma na kupeleka kwa umma uliokuwa kabla yako. Fa akhadhnahum bilba'sai wadh-dharra, tukawashika wao kwa ubaya, yani tukawaletea mambo mazito, wadharra, na madhara, la'allahum yatadharraun, pengine wao lau watashika hilo watakuwa ni wanyenyekevu kwa Allah. Tumewaletea hizo adhabu ili wawe wanyenyekevu, lakini watu wakawa wanasonga mbele na ubaya. Mwenyezi Mungu akatoa hakikisho akisema, falaula idh jaahum ba'suna, lau wao waingelipindi ilipowajia wao adhabu yetu, mateso yetu kwa wao, tadharrau, walirudi wakanyenyekea. Walakin, lakini waja hawa walopatiwa adhabu na mateso, kasat qulubuhum, nyoyo zao zilikuwa ngumu. Wazayyana lahum shaitan, na sheitani akawapambia maovu, ma kanu ya'maluna, walokuwa wakiyatenda. Hatari ni kwamba mtu aweza kuwa katika uovu, Mungu akampa mtihani, basi ati ataka kujitoa katika mtihani, atafuta njia nyingine ya maasi. Haya ni mambo yako. Mtu ameingia katika ubaya fulani, Mwenyezi Mungu akamletea mtihani, basi yeye haona kujitoa katika ule mtihani na kujikinga, pengine kwenda kwa mchawi, azidisha ubaya, azidisha uovu, au akimbilia kwenda kuhonga, ameshikwa na ule ubaya, ili iwe ni funzo kwake yeye arudi kwa Mola, basi atazidisha ubaya mwingine, ende akahonge. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walakin qasat qulubuhum, lakini zilikuwa ngumu nyoyo zao. Wazayyana lahum shaitan, na sheitani akawapambia ma kanu ya'malun, walokuwa wakiyatenda. Wewe ujionapo ulikuwa wafanya ubaya, Kisha ukapewa mtihani, kisha ukajiona wataka kujitoa katika ule ubaya au ule mtihani, wataka kujikinga kwa njia ambayo haimridhishi Allah, jua anna shaitana zayyana laka, kwamba sheitani hapo amekupambia. Wa fi hadhihi alaya, basi jua katika aya hii alkarima tukufu, hatha Allah, Mwenyezi Mungu amesisitiza liibadihi, kwa waja wake, waraghaba lahum, na akawatia hamu wao, idha hallat bihim, ikiwatokea wao, almasaibu, misiba na mengineyo katika mazito, an yatadharau, waje wanyenyekee, wanyenyekee kwa Allah. Ndiyo maana yake, sio wewe umekopa kwa mtu, deni imekuwa kubwa, watafuta mbinu wa kuifanya ile deni si deni kwako wewe, pengine kuifuta na mengineo, au pengine mpelekwa katika mashtaka haya, wadaiwa kitu fulani, basi wewe uko tayari hata kuweka wakili kukanusha kile unachodaiwa. Hapa kaa ukijua wewe umekwenda kinyume, kinachotakikana ni kulipa deni ya mtu. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Mwenyezi Mungu ametusisitiza iwe sampuli hiyo, ikitokea misiba ya madeni, mikasa mengineyo, letu ni tadharru ila Allah. Yatosha sahaba mmoja aliyekwenda msikitini kwa taimu ambayo si ya swala, na Mtume akampata pale msikitini, akamuuliza, mbona ninakuona katika taimu ambazo si za swala? Alikuwa na lipi ambalo katika mitihani imemfika? Akamwambia ni mambo mazito na deni nyingi zilizoko kwangu. Amwambia Mtume, madeni yamekuwa mengi, ni msiba pia, deni ni mtihani, deni ni janga. Lakini muangalie, hakusema kwamba nitapata mbinu gani ya kuiruka deni hii. Amwambia Mtume ya kuwa madeni yamenilemea, nimekuja hapa. Jaa mutadharria, amekuja akiwa anamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa maneno ya kumuomba Mola wake, na baadaye Mwenyezi Mungu kamtolea sababu ya kutoka katika deni kama lile. Kwa hivyo unyenyekevu unapofikiwa na msiba ndiyo dawa ya kuepuka katika ule msiba na yale majanga. An yatadharrau, waja wanyenyekee, ilaihi, kwake, wayaftakiru, na waonyeshe uhitaji wao, ilaihi, kwake Mwenyezi Mungu. Fasaaluhu alauna, waje wamuombee msaada. Waqad thabata, na hakika kumekuja thubutu, limetokea anil khalifati rashid, kutoka kwa khalifa aliyekuwa muongofu Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz huyu ni khalifa wa Daulatul Umawiya wakati wa utawala wa Banu Umayya. Huyu alikuwa ni khalifa. Kumetokea wakati wake mitihani mikubwa. Lamma waqaa zalazil, wakati kulipotokea mtetemeko wa ardhi, fi zamanihi, katika zama zake, kataba ila al-ummal, aliwaandikia wale ambao wako chini yake ya utawala, wale maamiri aliowaweka katika majimbo, akawaandikia akiwaambia, yani ummal albuldan, wa amarahum, na akawaamrisha wao, an yaamuru almuslimina bitauba. Barua aliyoiandika aliiandika kwa viongozi kwamba lazima kila kiongozi aamrishe Waislamu walio katika jimbo lake watubie ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, wadharaati, na kunyenyekea ilaihi, kwa Mwenyezi Mungu, wal istighfar min dhunubihim, Na kutaka msamaha wa madhambi yao. Angalia, barua imesambazwa katika majimbo yote, maneno ni haya: amrisheni Waislamu watubie, na vile vile muamrishe waombe msamaha kwa Mola wao, na muamrishe wanyenyekee kwa Mola wao. Wakifanya hivyo, basi haya yatafanyaje? Yatakoma. Ni kuonyesha khalifa alitambua sababu ya mtihani wa zalazili iliyotokea ni kutokana na madhambi ya waja katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yatulazimu sisi kutubia ili tupunguze nini? Majanga. Turudini kwa Mola wetu. Haya yote tulionayo ni kutokana na makosa yetu, ni kutokana na madhambi yetu. Turudini kwa Mola wetu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitubia, viongozi atatupa viongozi wema, madeni atatupunguzia, vile vile maisha kuwa ya hali ya juu mazito pia yatasahalika. Lakini tukisema tutapiga kelele, oh viongozi ni hivi, oh maisha yamekuwa magumu, lakini hatujatambua ugumu wa nyoyo zetu, kazi ya bure. Tulainishe nyoyo zetu zije zinyenyekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kila kitu kitasahalika, kila zito litakuwa pesi. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kutubia na atupe taubatan nasuha na atujalie ni wenye kukubaliwa tutakapotubia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.